Kwa majina yangu naitwa Neema Jumanne Mchome. Mimi ni mke wa Pastor Dominic almaarufu Nabii Kiboko ya Wachawi. Mimi ni mama watoto wawili. Pamoja na yote yaliyojitokeza, ninapenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa ajili ya serikali yangu tawala, viongozi wote kuanzia ngazi ya chini mpaka kwa waheshimiwa wote, mawaziri pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ulinzi wote. Ninapenda kukushukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, ninakushukuru sana. Lakini pamoja na yote mama, nimekuja mbele zako, ninaomba. Mimi ni mwanao, mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania kabisa. Ninaomba mama yangu unisaidie. Ninachokiomba mama, unirudishie mume wangu. Mimi ni mama watoto wawili, watoto wangu bado wadogo, wanamhitaji baba yao, wanahitaji malezi ya baba yao. Pia ninamhitaji mume wangu kwa sababu yeye ni tegemeo langu, yeye ndiyo msaada wangu. Sina kimbilio, sina msaada mwingine isipokuwa kwako mama. Naomba unisaidie kwenye hili mama yangu. Ninajua una uwezo, ninajua una nguvu, una mamlaka ya kufanya chochote kwa swala hili. Nimekuja kwako mama, ninakuomba unisaidie kunirudishia mume wangu Pastor Dominic. Pasipo yeye maisha yangu ni magumu, watoto wangu hatuna pa kwenda, watoto wangu watakosa mahitaji yale ya muhimu na ya msingi, watakosa huduma ya baba, watakosa malezi ya baba. Ninakuomba mama unisaidie mume wangu aweze kurudi, tulee watoto pamoja, tuyajenge maisha pamoja. Ninajua na wewe unapenda maisha ya watoto kulelewa na baba na mama, haupendi maisha ya single mother. Ninakuomba mama yangu, tafadhali sana nisaidie. Mume wangu ni baba bora kwa familia yake, ni baba anayejua kujali na kuitunza familia yake, lakini hakuishia hapo tu, alienda mpaka kwenye jamii. Ni mtu ambaye ameonyesha sapoti kubwa sana kwenye jamii, amesaidia wengi katika jamii, wenye shida, wenye mahitaji ya kifedha, wenye mahitaji ya kiafya, wote amewasaidia. Ameenda moja kwa moja, amesaidia wajane, amesaidia yatima, amesaidia magereza, ameenda hospitali, ametoa misaada. Ya mume wangu ni mtu ambaye anahitajika pia kwenye jamii kwa sababu nguvu yake imewawezesha wengi, utendaji wake wa kazi umewasaidia wengi, amekuwa sapoti kubwa sana kwenye jamii ya kwetu. Nakushukuru mama, na ninakuomba sana mama yangu, ninajua nikija kwako litafanikiwa swala hili. Yule ni mume wangu mimi, japokuwa sio Mtanzania, lakini mama ninakuomba, ni baba anayetegemewa na watoto, ana watoto wawili bado wadogo na tunamhitaji sana. Ninakuomba mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan unisaidie kunirudishia mume wangu. Ninakuomba sana mama yangu, ninakuomba unisaidie mama, nisaidie mama yangu, mimi ni binti yako, naomba unisaidie mama. Mume wangu hakuwahi kuvunja sheria katika taifa hili la Tanzania. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mtiifu, anayeheshimu serikali, anaheshimu vyombo vyote. Na alipopokea oda ya kufungiwa kanisa alionyesha utii na unyenyekevu na kuheshimu serikali yako tukufu mama, na akafunga kanisa kabla ya muda aliopewa. Na baada ya kupokea oda ya kutoka nje ya Tanzania alionyesha utii na unyenyekevu. Mume wangu ni mtii, ni mnyenyekevu, ni mtu mwenye kuheshimu vyombo vyote vya sheria, mwenye kuiheshimu Tanzania na kuipenda sana Tanzania mama. Ninakushukuru mama na ninakuomba sana mama yangu. Sio mtu wa ugomvi, hajawahi kupigana na mtu. Mume wangu alipokea oda hii kwa ghafla sana, oda ya kufungwa kwa kanisa pasipo kupewa onyo lolote. Hakupewa onyo hata mara moja, na ninaamini angepewa onyo angeshuka na kunyenyekea, angejirekebisha, lakini hakuwahi kupewa onyo kwa kazi aliyokuwa akiifanya kwamba kulikuwa kuna kosa lolote.
Lakini baada ya kuona kwamba ana makosa walishindwa kumwambia kwamba kuna kosa, jirekebishe. Angepewa onyo hili, ninaamini mume wangu angejirekebisha na haya yote yasingefika huku. Ninakuomba mama yangu Samia Suluhu Hassan, unisaidie mama yangu, niko chini ya miguu yako, msaidie mume wangu aweze kurudi, kwa sababu ni mtu mnyenyekevu na mtiifu, mwenye kupenda sana taifa la Tanzania, mwenye kuwapenda wananchi, mwenye kutii, mwenye kunyenyekea sana. Ni mtu ambaye amekuwa akijishusha kwa mambo yote. Ni mtu ambaye ameonyesha ushirikiano kwa wakati wowote, kwa kila kitu. Ni mtu ambaye sio mkamilifu sana, yamkini kweli kosa lipo, ninaomba mumsamehe. Ninachukua nafasi hii kumwombea msamaha, maana na yeye ni mwanadamu, yamkini kuna mahali ameteleza, kuna kosa amelifanya wakaliona kisheria, lakini kwa sababu hakuwahi kupewa onyo, ninakuomba mama yangu unisaidie mume wangu aweze kurudi.